Hello again ladies and gentlemen, this is King Soloko TV na leo nakusogezea hii habari kuhusiana na laini za simu au mitandaoYasimu. Hivi unajua kwa nini huwa kabla mtu anapokuwa ananunua simu inakuwa inambidi ajisajili kwenye mtandao husika kwa kujaza taarifa zake zote sahihi? Hii ni maana ya kwamba hawa watu huwa hawataki ujaze taarifa za uongo. Kipindi kile cha zamani watu walikuwa free kujaza majina tu ambayo anaweza kujisikia mwenyewe, lakini baada ya transformation ya teknolojia na mambo kuwa mengi zaidi mtandaoni, ikiwepo utapeli na namna ya maisha kubadilika, ilibidi mfumo ubadilishe, ambapo watu wote waliruhusiwa au walitakiwa wawe na namba ya NIDA au katika au ule mfumo wa kitambulisho cha taifa, ambapo wengi walikuwa hawatilii maanani, lakini ilibidi kila mtu ili kusudi awe na line ya simu atumie mtandao, ilibidi ajisajili NIDA kwa ajili ya kuweza kupata line ya simu. Tunakumbuka hapo watu wengi sana tulienda kwenye ofisi za NIDA na wengine walitembelea kwenye baadhi ya ofisi za kata, tukawa tunasajiliwa, si ndio? Lakini kwenye pale usajili kuna fomu ambayo ilikuwa inakueleza wewe ni nani, umetokea wapi, babako ni nani, umemaliza shule mwaka gani na una elimu gani. Yaani pale kuna taarifa nyingi ambazo zipo pale kwamba ulizaliwa wapi na sasa hivi unaishi wapi, si unajua? Taarifa zote hizo zikawa zimewekwa kwenye kamfumo kamoja tu ka namba. Maana yake ile namba ikijazwa kwenye line ya simu inakuwa ina information zote, na ili kusudi kuconfirm kwamba ni wewe, tuliweka alama za vidole, vidole vyote vinne na madole gumba. It means pale, yani kidole chako ukienda kuconfirm kwenye mitambo ukaweka na namba yako hiyo ya NIDA, taarifa zako zote unakuwa, yani zote zinaonekana. Sasa leo hii nakusogezea mitandao, kwa nini inatunza siri zetu hivyo hivyo? Unafahamu kwa nini inatunza siri zetu hivyo? First of all, teknolojia kubadilika sana na paka mtu ili kusudi awe na mawasiliano inatakiwa na taarifa hizi katika kila nchi. Hii inarahisisha kupunguza uhalifu kwa 90%. Natoa 10 za ubinadamu. 90% inapunguza uhalifu kwa sababu gani? Laini uliyoisajili kwa majina yako na taarifa zako zote ukaweka na NIDA yako, ni vigumu sana kuifanyia uhalifu kwa sababu taarifa hizo zitadownloadiwa kupitia tu namba yako ya NIDA. Maana yake kumbukumbu zipo kwenye mitambo pale, picha yako inakuja, umetoka wapi inakuja, ulipo unakuja, you know? Lakini pia hii mitambo ya simu ambayo unaiona hii simu ulionayo hiyo simu hiyo ulionayo hiyo ina uwezo wa kutrakiwa ilipo, ukafahamika ulipo kupitia taarifa zako. Na hii sasa inakuwa inanipa picha kwamba kwa upande mwingine tuko salama kwa ajili ya kupunguza uhalifu, lakini pia hatuko salama kwa sababu mitandao ina taarifa zetu. Mitandao hii maanake ili kusudi kufanya mawasiliano ya mtandao husika ni lazima taarifa zako muhimu wawe nazo, ikiwepo NIDA, ambapo ukiingiza NIDA pale kuna picha yako, kuna sehemu unayoishi pote. Lakini nje na hapo, kupitia simu yako unaweza ukatrackiwa kupitia GPS au location ukajulikana ulipo kwa kupiga simu tu. Maana unapokuwa unapiga simu, ukiwa unapiga simu kuna hii mitandao inakuwa inasoma kwamba mtandao labda unasoma sehemu fulani, mtandao unasoma sehemu fulani, na wanakuwa wanafahamu kupitia Google Map. Google Map ipo na kila kitu inakuwa inaonyesha. Kwa mtu akikupigia au ukipigiwa, unakuwa unafahamika popote pale ulipo bila hata unaweza kudanganya kwamba labda nipo Ubungo, lakini kumbe upo sehemu nyingine, labda sehemu ya Ruvuma, inasoma huko Ruvuma. Na ili kusudi wakunase, aidha ukiwa umefanya makosa watafanya ushirikiano na mtandao, na hapo ndipo watakunasa vizuri. So you can see kwamba kwa upande mwingine mitandao inatunza taarifa zetu, lakini pia hata katika upande wa message unasema mimi nikatuma message, si ndio? Alright. Kupitia message, ili kusudi utume message yako imfikie yule mtu ambaye unamtumia, itapita kwanza kwenye SMS center mtandao husika, lazima. Hii itakufanya sasa ufahamu kwamba SMS ambayo unakuwa unamtumia mtu wako hauisomi peke yako, hata kama ukimtumia akaifuta, si ndio? Labda ni ya uhalifu au ni ya mambo fulani, akaifuta.
Taarifa zako zinakuwa zipo kupitia kwenye SMS center. Watasema tu siku fulani ulituma message 1 2 3 4 5. Hii inatupa dhahiri kwamba kwa upande mwingine kutumia mitandao huku kunatufanya pia kwa upande mwingine tusiwe salama. Kwa sababu gani? Hawa watu wa mtandao hatuwezi kuwaamini sana 100% kivile, licha ya kwamba wameaminiwa na serikali, wakapewa dhamana na wakapewa vigezo na masharti kwamba inatakiwa mtunze faragha za wateja, na kila mtandao unakuwa unajitetea kwamba tunatunza faragha za wateja. Lakini je, ikija kutumika vibaya, hapo tunaweza tukalaumu mtandao kwa sababu taarifa zetu zote muhimu wanakuwa nazo na wanaweza kutupata popote pale tulipo, hatuwezi kujificha. Lakini pia katika kutumia mtandao wa internet, internet pia na yenyewe ni yale yale, unaweza kukunasa popote pale ulipo ukiwasha tu data hapo. Wanafahamu kifaa chako unachotumia ni ya, either kama ni Infinix, either kama ni Tecno Pop ngapi, either kama tunaweza kusema ni nini, either kama ni iPhone, wanajua huyu mtu anatumia iPhone fulani fulani, yuko sehemu fulani fulani, anafanya kazi fulani fulani. Na bahati mbaya zaidi, wana uwezo wa kurekodi simu yako. Be careful. Bila hapo nataka nikufumbue macho tu ikusudi uelewe. Wanaweza kurekodi simu yako, maana yake ikitokea kama ni uhalifu umeufanya, wanaweza kutoa call logs zote za tarehe na siku na muda ulipofanya tukio hilo ukakamatwa. Nje na hapo pia hata katika upande wa, yani hapo unaweza kuwa unatumia labda wifi, unasema mimi sasa situmii nini, situmii line yoyote, natumia wifi. It's okay. Hata kwenye upande wa wifi kumbuka kuna satellite. Yaani ili kusudi utumie wifi kule juu mawinguni huko kuna satellite ambazo huwa zinafanya connection na minara hii inayotumika. Kuna minara ya Vodacom, si kuna namna gani hivyo. Minara hii huwa inafanya connection na satellite, hivyo kutoa maelekezo moja kwa moja pale ulipo. Mitandao yote yote yote, iwe ni MTN, iwe ni Safaricom, nini zote. So you can say kwamba mimi nikitumia labda wifi nitakuwa very safe. Hapana. Cha msingi tu wewe kuwa mtulivu, usiwe mhalifu, usifanye mambo ya ajabu. I show you this si kwa ajili ya ubaya, bali kwa ajili ya kutaka kufumbua macho kwamba itakuwa ufahamu. Na zaidi na zaidi, toa comment yako, tuelezee nini tufanye nini ili kusudi tukupe hizo information. Sisi tupo kwa ajili ya kuweza kufumbua macho vitu ambavyo ufahamu. Na hii ni King Soloko TV. You can subscribe for more information right here. Thanks for watching.